Bifu zito limezuka kati ya Soudy Brown na Kajala. Namzungumzia Soudy Brown yule mbea maarufu kweli kweli bana. This time amemwingia Kajala na Kajala amemtolea uvivu, amemtolea povu huku akimuita kunguru. Unafahamu Kajala hilo neno la kunguru, kunguru anapenda kulitumia sana endapo akikerwa na mtu. Kwa hiyo hata Mange Kimambi alishawahi kumuita kunguru na hata hapa tena anakuja kumuita Soudy Brown kunguru. Unajua kunguru, ukishaambiwa wewe ni kunguru, kwa kweli hata mimi naweza nikatoa machozi endapo mtu akinifananisha mimi na kunguru. Hivi kweli unamjua kunguru alivyo, tabia yake, lakini pia hata alivyolivyo tu kimuonekano wake. Anyway, Soudy Brown kwa nini ameitwa kunguru na Kajala? Ama ni kitu gani ambacho kimetokea? Alichokifanya Soudy Brown katika harakati zake za umbea, hope kila mmoja anafahamu kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Unaona? Kwa yeye Soudy Brown alivujisha chatting ambazo kwa madai yake anasema ni chatting za Kajala pamoja na rafiki wa Kajala. Humo ndani Kajala amejimwaga kweli kweli akieleza namna ambavyo bado anampenda Harmonize, ila tu anahofia kurudiana naye kwa sababu ni jambo ambalo hata baba yake yeye hatolielewa kabisa, kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikasirishwa kweli na kile kitendo ni baba yake mzee. Yes, yani mzee K wanamuita, sijui ndo huyo mzee nanilia, I mean baba wa Kajala ama ni vipi, lakini ndio kitu ambacho kimemaanishwa kama hiko. Lakini pia kwa upande mwingine si ndugu zake tu, bali hata watu wa kawaida mara nyingi sana wanasemaga Kajala ukimrudia Harmonize wewe tutakutoa akili kweli kweli. Kwa Kajala amekuwa na hofu hiyo, na akimwambia huyo shogake, akimwambia kwamba anatamani arudi, sema tu labda kama Harmonize akitaka mahusiano yao yawe ya siri, kwa maana kwamba hataki kabisa arudi afu kila mmoja ajue kama amefanya nini, amerudi. Na mara nyingi sana unajua wanaume wanakuwaga wanashindwa kabisa kuvumilia sometimes. Awali tulikuwa tunaonekana sisi wanawake ndo tuna viereere kweli kuwaposti mabebe, lakini sasa hivi wanaume wamekuwa wanaongoza kabisa, wanashindwa kabisa kuyavumilia haya mambo. Mnaweza mkaagana kweli bana, iwe ni siri, lakini baadaye sijui ikatokea la kutokea mtu akaanza kuexpose. Unaona, kwa walichokifanya Soudy Brown ni kuvujisha hizi chatting ambazo kwa upande wake Kajala amemuita kunguru na kumwambia kwamba hizi chatting ni za uongo kabisa. Sasa alichokifanya Soudy Brown ni amevujisha hizo chatting za WhatsApp ambazo kila mmoja mpaka sasa hivi anajiuliza, hivi ni kweli haya tunayoyashuhudia ama ni vipi? Kajala kujishaua kote kule, ana hata habari juu ya Harmonize, kumbe huku pengine anaongea vitu hivi. Okay, chatting zipo hivi. Huyu bidada amemsevu Kajala Frida yake. Unafahamu Kajala anaitwa Frida. Sasa alichokianza kukiandika hapa, ameanza kumwambia Frida, na we una roho ngumu kweli kweli. Kajala kamjibu akamwambia kwa nini be? Shosti akamwambia yani mwenzio anavyoropoka huku anakupenda, lakini unavyojikausha kasi wewe. Kajala akamjibu akasema mwenzangu sio kama anajikausha mwenzenu, hata sijui nifanyeje. Akaika kimoji cha kulia. Shoga akamwambia mkubalie tu, moyo wako si unampenda Makonde? Kajala akajibu akasema ndio. Shoga akasema unasubiri nini sasa? Kajala akajibu akasema Jackie, niko dilema. Shoga akamwambia pole my dear, lakini Frida ile mizawadi anayokununulia hujaiona ile? Shoga sasa. Shoga sijui katumwa na yeye. Anyway. Okay. Alivyomwambia hivyo shoga, Kajala akajibu akasema mwanaume mshenzi yule ananijua kama kanizaa vile. Shoga yangu Godis ndio mambo yangu, nikiona tu napagawa, ila naogopa watu watasema sana, na mzee K ndio kabisa akijua nadhani pressure itampanda. Shoga akasema hamna wasiwasi wako tu shoga yangu. Kajala akaendelea kusema wewe usiseme hivyo, kozi kipindi tulivyolala Selo mimi na P, mzee K alimaindi sana mjukuu wake kuwepo kwenye skendo, akasema ataua mtu. Mimi ndugu yako ningemkubalia, ila namjua lazima hata atangaze. Mwambie tu mimi sitaki mambo ya magazeti, tuwe kisirisiri tu. Naona shoga akamwambia leta maneno, umenifurahisha wifi yangu. Kwa kumbe huyu si shoga tu bali ni wifi bana. Yani wifi naye ameplay part yake, ndugu wa Bakhresa, ndugu wake Harmonize amekuja hapa amemplease wifi yake na kumwambia kwamba mizawadi ile sunaiona, na the way Kajala anavyojibu ni kama anaona kabisa kwamba yani moyo wake unamsuta kwa sababu bado ana mapenzi, ila tu anahofia kule baba Yake hatomuelewa kwa sababu hata kipindi ambacho Kajala na Harmonize wamekaa kule Selo Central, I mean Kajala na Paula na Harmonize ndo aliyopeleka, anakuambia baba yake mzee K alimaindi kweli kweli, yani alimaindi sana mjukuu wake kuwepo kwenye zile skendo, akasema ataua mtu. Leo hii aweze kuona hayo mambo tena, pressure inaweza ikampanda, kwa anahofia kweli labda iwe siri siri, na akasema kabisa kwamba mimi ndugu yako ningemkubalia, ila anamjua lazima atangaze, mwambie hivi, mimi sitaki mambo ya magazeti, tuweke siri siri. Kwa mujibu wa Soudy Brown, kutokana na hizi chatting, anasema kwamba Kajala anayakubali hayo, lakini yawe kisiri siri ili kuepusha mambo mengine ama kuepusha kuwaumiza wengine ambao hawataki kabisa ama wanamsihi kabisa Kajala asiweze kurudi kwa Harmonize kutokana na mambo ya aibu ambayo Harmonize aliyafanya. Sasa hiki kitu bana, mara tu baada ya kuvuja watu wengi sana wakawa wanasema hivi ni taarifa za kweli ama ni vipi? Sasa kwa kuwa Soudy Brown aliziposti kupitia kwenye Instagram page yake, Kajala akaja akamjibu. Yes. Akaja akamjibu Kajala akamwambia, wewe kunguru na kuheshimu, sitaki mambo ya nise. Naomba unikome, kama una story kwani lazima uposti vitu? Yani alimwambia wewe kunguru, yani nakuheshimu sana na sitaki mambo ya hivyo, kwa naomba unikome kabisa, kama huna story lazima uposti vitu. Unaona, Kajala kaendelea kumwambia, yani nia yenu ni wape story ya kuandika, sitafanya huo upumbavu hata siku moja. Hapa alimtukana hapa, aliandika msee hivyo wewe, unaona. Kwa hiyo alitaka kumtukana, sio alitaka na amemtukana kabisa. Kwa unamuona namna ambavyo Kajala alivyovurugwa hapa. Huyu akaendelea kusema Kajala, umenikosea sana na umenikwaza. Anamwambia Soudy Brown kwamba umenikosea, anamwambia umenivunjia heshima, yani nakuheshimu na sitaki kabisa mambo hayo. Na anasema nia yao kabisa ninyi mimi niwape story, nia yenu niwape story na sitofanya hata siku moja. Kwa hiyo Kajala kwa upande wake ameamua kulifungukia hivi. Kwa watu wengi sana wamemwona amenyamaza kimya, basi anaona kama hivyo ndio gia ya kumuingilia. Kwa upande wake ni hivyo, ameona kabisa kwamba ni story fulani hivi za uongo uongo hivi. Kwa anasema kama huna mambo ya kuposti, kama huna story, kwa nini ni lazima uposti vitu? Kwa hivyo ndivyo ambavyo Kajala ameweza kujibu na issue nyingine kama hizo, na amemtusi kweli kweli, akidhihirisha kwamba ni kweli amekwazwa. Kwa hiyo unavyoona kweli Kajala anaweza akawa hivi kwa Harmonize, kweli anaweza akawa anampenda, anatamani kurudi, sema tu anahofia, anamhofia babake mzazi, lakini pamoja na mashabiki zake na pia kumuumiza mwanae Paula, ama ni vipi? Hatuelewi, lakini Kajala kutokana na majibu yake anaashiria kabisa kama ni vitu ambavyo si vya kweli na anamheshimu kweli kweli, kwa kama hana kitu cha kufanya basi bora akae tu atulie kuliko kuanzisha vitu vingine ambavyo ni upumbavu, na amemkosea na amemkwaza. Kwa ndo hivi jamani, haya ndiyo mambo yanayoendelea kila siku, tunaona hili kila siku tunaona lile. Na ni kweli hizi gold ambazo anazizungumzia hapa kwenye chatting, unafahamu Harmonize alizishare siku ya jana, aliweza kumnunulia magoldi akasema ametumia kama milioni 5. Na akasema kabisa ni vitu ambavyo Kajala yeye mwenyewe anavipenda. Anapenda gold fulani hivi, yani cheni zile za gold ambazo zina alama ya msalaba. Akasema kabisa ni vitu ambavyo anavipenda. Kwa hiyo hapa Kajala akasema mwanaume ni mshenzi, ananijua kama vile amenizaa, na vile godi ni kweli ni mambo yake, akiviona tu anapagawa. Kwa hiyo hata jana vile alivyoviona, kwa sababu hata kama amemblock, yes. Kwa hiyo hata kama amemblock ni kwamba taarifa sio kwamba hazipati, anazipata. Kwa hiyo hata alivyoona vile huenda alipagawa, kwa sababu God anakwambia ndiyo mambo yake. Kwa hiyo amemwambia wifi yake kwamba amwambie Harmonize kama atakubali yawe siri siri, yasiwe ya mtandaoni, basi atamunblock na mambo mengine yataendelea. Unafahamu Harmonize kila siku analia aweze kuunblockiwa na Kajala kwa sababu alimblock kabisa. Lakini ndo hivyo bana, hatuelewi sasa jambo litakuwaje, kana kama ni kweli hizi chatting ni za kweli kati ya wifi na Kajala, Kajala kudhihirisha kwamba bado anampenda ila anaogopa, ama ni vipi? Hebu kwa namna ambavyo unamfahamu Kajala anaweza kweli kuwa na akili hiyo, na kama ni kweli yeye ndiye, una kitu gani cha kumshauri wewe kama mwanamke mwenzake ama wewe kama mwanamume tu yoyote yule? Achilia komenti yako nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.